E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyowaambia kwamba Tanasha Donna Oketch yuko hapa Tanzania na siku ya jana aliweza kuposti ni video kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha bwana katika muonekano fulani mzuri, anatengeneza nywele zake na kusifia nywele zake bwana kwamba ni nzuri na nini, yeah, natural, unajua zile nywele fulani hivi kama za mzungu. Hana haja ya kuweka mawigi kwa sababu nywele yake tu yenyewe imekubali kweli kweli kukua na ni nzuri. So ukiachilia mbali na hiyo video, kuna video tena nyingine hapa ambayo Tanasha Donna Oketch bwana alikuwa ametoka out yeye pamoja na kijana wake ambaye ni Nasibu Junior. Hapa sijui alikuwa wapi hapa, lakini ni wako nadhani kwenye bahari wanakula kipupwe huko, unaona bwana. Alafu hapa manake NJ Tanasha Donna Oketch, najaribu hapo kuangalia ze kuona labda kuna Diamond amejificha, lakini hapana, hayupo. Haya, so hiyo video bwana imeweza kupostiwa, Tanasha Donna Oketch akiwa na enjoy. Watu wanasema Tanzania imemkubali Tanasha, amekuwa mzuri, amekuwa mrembo, amenawiri. Japo alikuwa mrembo lakini unajua ukikaa sehemu tofauti na ile ambayo alikuwa mwanzo, mara nyingi waga watu wanapauka, watu zinawakataa, lakini kwa Tanasha Donna Oketch yeye imemkubali. Inaonekana yeye ni safi tu, maisha yako mazuri, anapata hela kutoka kwa Simba na Masimba, wanatoka out kama hivyo na mtoto wake, wanaenda wanaenjoy, wanakula maisha, unajua zile. NJ yuko shule, so leo ni weekend imeanza, ndio maana tunaweza tukaona haya mavideo tofauti tofauti Tanasha Donna Oketch anayaposti akiwa na mtoto wake out. Unaona bwana, kwa sababu tayari weekend imeshaanza. Unaona bwana, weekend tayari imeshaanza, watu ni kula burudani. Hata Zari Boss Lady pia naye nimeweza kuona huko ameweza kutoka out na watoto wake. Weekend imeshaanza tayari, watu ni kula bata. Tunasema kwamba tafuta pesa Jumapili sio siku ya kufua nguo. Unaona bwana, tafuta pesa Jumatatu sio siku ya kuwahi kazini, tafuta pesa wewe. Unaona bwana, watu wanakula bata mpaka Jumatatu. Unaona bwana, Jumatatu watu wanakula bata, wewe unawahi kazini. So cha msingi ni kuwa na pesa, tafuta pesa. Weekend inaanza Ijumaa, unaona bwana, haianzi Jumamosi ukiwa na pesa. Yakaja akasema beautiful mom and cute NJ. Yakaja akasema kwamba happy to see Nasibu Junior, kwa sababu kwamba our Kenyan butter. Yakaja akasema kwamba looking so beautiful, kwa sababu kwamba mother and son. Yakaja akasema blessed Friday, kwamba kijuma fulani hivi kilichobarikiwa. Mwingine pia akaja akasema forever beautiful. Yakaja akasema kwamba yes our Kenyan queen, our queen Tanasha Donna Oketch forever, my favorite mama NJ queen. Yakaja akasema still so hot so sexy as always. Yakaja akasema kwamba our own Kenyan beautiful. Mwingine akaja akasema we love you Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema pia kwamba she is so beautiful, wacha kabisa, sina tu uwezo. Manake angefanyaje huyo? Yakaja akasema she is so cute our queen. Kasa kwamba spendi how Diamond Platnumz is treating you. Anasema kwamba hawezi penda mtoto akakuchukia mama. It's hard to believe. So hii hapa naamini Diamond Platnumz anamchukia Tanasha. Yakaja akasema kwamba wewe NJ tunakupenda sana mashallah. Yakaja akasema cool Donna, kwa sababu kwamba so lovely. Yakaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kwako Tanasha Donna Oketch hawezi fika. Watu wanamwambia Tanasha ni mzuri kweli kweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so gorgeous Donna. Yakaja akasema you look great Tanasha, kwa sababu kwamba mama Nasibu J mbegu safi. Yakaja akasema mama NJ Donna kama Donna the boss lady. Yakaja akasema amazing Donna, kwa sababu kwamba mke halali wa Simba na Masimba. Yakaja akasema kwamba we love you so much Tanasha Donna Oketch. Hapa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so beautiful mama. Huyu akaja akasema extra gorgeous. Extra gorgeous.
Yakaja akasema pia kwamba so gorgeous. Akasema kwamba she is too pretty. Akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Tanasha, we miss you so much. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, we miss you our queen. Yakaja akasema kwamba nice, kwa sababu kwamba tume okay, kumbe hiki ni Kifaransa. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch so much. Yakaja akasema kwamba the decision maker Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba miss you girl, sasa kwamba tunasubiria nyimbo zako. Yakaja akasema so cute mama NJ. Oh, yakaja akasema kwamba oh, we love you Tanasha Donna Oketch. So yeah, watu hapo unaona wanasema wanasubiria wamemiss na wanasubiria nyimbo. Yakaja akasema kwamba can't wait for my baddest vocalist. Yakaja akasema kwamba can't wait kwa sababu kwamba I miss you, inshallah ikawe heri. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba pretty face with beautiful lips. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, I love you, you're so gorgeous, beautiful to me. Yakaja akasema kwamba always cute, akasema kwamba karembo kenyewe. Tanasha Donna Oketch maskini mpole. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, you look so amazing. Unaona bwana, hao ni watu. Yakaja akasema baby dolly. Yakaja akasema Donna anampenda sana huyu dada, kisura chake tu kinaniacha mimi hoi. Yakaja akasema look beautiful but work on your lips. Yakaja akasema pia kwamba stunning queen, our stunning queen, kwa sababu kwamba tabasamu lake ndo kitu ambacho nakipenda kukiona kutoka kwake. Her smile is what I would like to see. Yakaja akasema kwamba she is so pretty, tag pale Tanasha Donna Oketch kwa sababu kwamba mama NJ unaonekana kama una miaka 15 vile. Yakaja akasema kwamba so sweet. Watu wanasema mama NJ anaonekana kama ndo kwanza na miaka 15. Okay.